Na ninashukuru Mungu maana mahali tumetoka Reverend anajua, tumemkaribisha akahubiri, although nilikuwa mission those times. Praise God. Reverend, kwa ruhusa yako ningependa uniruhusu tu tusiibe, nifunze hawa kwa sababu ya time. Nao kigoco ni pale tageithio ũcio ũngĩ ũmwe na arĩa tũkũgoca. Bwana asifiwe sana. Hebu niwaambie kanisa la Bwana, mkitaka tuteke nyara Wiyumiririe, sema kuteka nyara hivi, tuiteke nyara pwa. It is today. Praise God. We can demonstrate our God there. Hallelujah. Hamuonagi walevi hawaogopangi? Eh? Na nyinyi nawaombea msiogope. Tuende tuinue jina la Bwana pale. Kama kuna madhabahu ya giza imepandwa pale, tuing'oe katika jina la Yesu na tuashe ufalme wa Bwana ukitawala. Are we together? So, leo nataka kuongea mambo matatu ambayo inafanyaga taa ya mtu iishi ikiwaka, na kila mtu ajue kuna taa. Praise the Lord. Na niwaambie dunia inakuanga imejaa giza. Amen. Dunia imejaa nini? Giza. And I'm not talking about hii giza ya usiku. Na siongei kuhusu hii nuru. Na ni vizuri sana ujiulize, kama Yesu akirudi bado taa yako itakuwa inawaka. Bwana asifiwe sana. Kama mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Ng'ang'a wa Gitau, nimuita hivyo. Tulienda na yeye 1999 Nairobi. Na nilienda nikihubiri. Na watoto wetu ni wakubwa. Na tulikuwa vijana. Bwana asifiwe sana. Na bado narudi nikihubiri. Ni kumaanisha taa inaendelea kuwaka. Na nina wewe na kuombea. Ambia mtu na kuombea. Taa yako iwake mpaka 20 years to come. Bado iendelee kuwaka katika jina la Yesu. Hallelujah. Hata hivyo unakuja kanisa 20 years to come na kuombea tukutane hapa. Amen. Ya kwamba hautakutwa kwa baa, hautakutwa kule kwa soko, kanisani utapatikana kila wakati. Na jambo lile ulianza utakuwa unaendelea nalo mbele. Bwana asifiwe sana. Hebu salimia mtu mwambie, unaonaje wewe? 30 years to come, will you be here praising the Lord, worshiping God? Hallelujah. Na kile kinafanyanga kanisa la Bwana lijaribiwe sana. Shetani hastuliwi na vile unafanya leo. Anasuliwa kama utaendelea na kuombea taa yako iendelee kuwaka. Ama hata mawimbi yakija, na kuombea taa yako iendelee kuwaka. Hata kuwe namna gani, naomba taa yako iendelee kuwaka. Kwa sababu kuna kitu shetani anatafutanga, kuzima taa. Praise God. Na niwaambie, wakati giza imeingia maishani mwa mtu, there is a lot of things that can happen. Jana stima ilipotea, na wakati wasichana wangu walifika huku nikaambiwa ati kuna watu wanarusha mawe. Walikuwa wanarusha kwa sababu ya giza, lakini nuru ikiingia wanatoroka. Na kuombea hata kama ilizimwa, tutaiakisha, na chochote kimekaribishwa na giza kitaondoka. Nasema chochote kitakaribishwa na giza kitaondoka. In Jesus' name. Do you know why we preach at night? Maana dunia haipendi nuru. Ukihubiri pale mchana, uite watu waokoke. Watu wanapenda Mungu, lakini wanaangalia mbali maana hawataki nuru. Matiendaga kuonwo. Twageithio ũcio ũngĩ ũmũrie, we nĩũinaga mũthenya? Gatuma kainagia nginya mũrigo. Ũkona agĩka ũguo. And that is why we preach at night. Leo nataka niongee mambo matatu ambayo itafanya taa yako izidi kuwaka. Praise God. Na kila mtu ajue kuna taa huwa inawaka ndani yake. Na hiyo taa ikizimika, wewe hukuangi na nguvu hata za kutokea mbele za watu. Hata hukuangi na nguvu za kuhudumu Mungu, za kutumikia Mungu. Huna nguvu za kuworship. Lakini shida si wewe, shida ni taa iliyozimwa. Naomba shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Majaribu yote inakuja kuzima taa yako ishindwe. Amen.
Hata taa ikizimika huwezi sema Yesu ni Bwana mbele ya watu. Unashindagwa ni nini unasema? Lakini kama inawaka, you be like a lion. You will tell people I'm born again. Kwanza utakuwa unaongea Kiingereza, I'm born again. Tell your neighbor, I'm born again. I'm born again. Hallelujah. That confidence itakuwa pale kwa sababu kuna kitu kinawaka ndani yako. In the book of Acts 2 from verse 5, utaona hiyo taa naongea kuhusu. Wanafunzi wa Yesu Kristo, wakati ambao Yesu alienda, aliwaambia wasitoke Yerusalemu mpaka msaidizi akuje. Maana mbeleni Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya watu alafu anaondoka. Wanaachwa wakiwa carnal people. Amen. Bwana asifiwe sana. Wanaachwa bila chochote ndani yao. Lakini sisi watu wa New Testament, sio sisi tunahudumu, ni Roho wa Bwana anahudumu akiwa ndani yetu. Ni nguvu za Bwana zinafanya kazi ndani yetu. Haleluya. Kama mimi nimehubiri hii neno, nimehubiri from 98 mpaka today haijaisha wewe. Na bado unaonaje? Si bado niko kijana kijana? Si unaona ujenzi hujaniondokea? Na bado haitaisha. Because there is the power that is in me. Praise the Lord. Salimia mtu muulize yako iko aje? Taa yako iko aje? Taa iko aje? Taa iko aje? Wakati walienda pale Yerusalemu, maandiko inasema Roho wa Bwana alishuka kama ndimi za moto juu ya kila mmoja wao. Na hapo ndipo walianza kunena na lugha. Hapo ndipo waliweza kutoka mbele ya watu. Praise the name of the Lord. Walikuwa na uwezo hata wa kujiexpress. Ni taa iliakishwa. Lakini Yesu alikuwa amewaambia msitoke kama nguvu hazijakuja juu yenu. Msitoke. Praise the Lord. Na niseme siku ya leo, kama hii taa haiwaki ndani yako, tutakukwasa tukikupatia ushuhuda pale crusade. Hata unaweza hama kanisa hii. Wameniaibisha sana. Wananiambia nisalimiane aje. Yeah. Praise the Lord. Na waombea hiyo taa iwake. Hiyo taa iwake, ambia mwenzako hiyo taa iwake. Na kuombea hiyo taa iwake in Jesus name. Na niwaambie hii taa inakuanga kama mtu mwingine aliye ndani ya mtu. Mnajua Roho wa Bwana ni mtu. Ni mtu. Biblia inasema tusimkasirishe. Kwa hivyo anakasirikaga. Ni mtu. Anafunza. Si ni mtu anafunzanga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msimuzimishe. Mutikamuhorie. Tegeithia mundu mwere ndukae kuhoria. Nĩ mũndũ athiĩ akũheana story ũkaiguĩrwo tambokire. Tiga gũcima. Haleluya. Kuna mambo matatu ukiyaangalia, hata kama tutakutana after 30 years, utakuwa na ushuhuda wa Yesu. Praise God. Kama hawa wazee wamekaa hapa mbele, wananijua nikiwa katoto. Eh? Na bado sasa ni mimi, walikuwa wananihubiria, sasa ni mimi nawahubiria. Na bado naona taa zao bado zinawaka. Nimewaona kwa Facebook hapa wakipiga kalingalinga. Tumpigie Yesu makofi jameni. Haleluya. Natamani hata ukifika kwa miaka yao uko na kitu unaongea. Haleluya. Na mshike, saa hii ni kubaya, si kama zamani. Saa hii ni kubaya kama sio kama. Na wewe unatoaga ushuhuda unasema sijaona kitu ya kuniangusha. Mimi naonaga vitu nyingi sana za kuniangusha. Simejaa hapa nje. Hata inaweza kuwa iko hapa kanisani. Uone mtu amekuangalia hivi akufanya. Yeah? Let me tell you, there is a lot of things that can cause you to uachane na Mungu. Washiro wa Okrad anahubiri kila siku. Yeah? Tuzee, hawitagwa wazee, tuzee twingine tumetokea Kikuyuni, to Antichrist. Tunaongea ati Yesu si Mungu. Tushindwe kwa jina la Yesu. Uzuri ni kwamba tukishinja busi tunakufa. Tumetusika. Bwana asifiwe sana. There is a lot of things zinazima taa za watu na ili kanisa ikose nguvu. Lakini nashukuru Bwana kwa wale mtashika neno la Bwana, tutakutana na wewe ukiwa bado unaendelea, Ukiwa bado unaguruma kama generator, sema generator. Ukisema robo seka tayabaseka. Hata wakitoa nyimbo waseme kanisani hakuna Mungu, hapa kuna Mungu na tunamjua. Ni kwao hakuna Mungu, lakini hapa kuna Mungu. Tupigie Yesu makofi mazuri. Come on. Na nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu atakupinga kwa kile ambacho kimeingia ndani yako. If God is in you, nobody can stop you to worship God. But if he is not in you, you will be in doubt. Utakuwa na doubt. Hallelujah. Unastahili taa yako iwake uanze kusikia Mungu. Salimia mtu mwambie usikie Mungu kama vile unajua jina yako. Jina yako si unaijua? Hata mtu akiniambia siitwi Mwangi, nilianza kuitwa tangu nilifungua macho hii yangu, ndio niliitwa hilo jina. So I don't need any confirmation kutoka kwa mtu ya kwamba mimi naitwa Mwangi. I know I'm Johana Mwangi by born. Salimia mtu muulize, unaamini jina lako? Uamini. Hallelujah. Hata ukiulizwa ulitoa hilo jina wapi, utawaambia sitaki kujua, lakini jina yangu. Are we together? Kuna kitu kanisa kinanyang'anyanangwa, unakuwa mtu powerless na unaanza kudoubt yule Mungu ambaye unaabudu. Bwana asifiwe sana. Kitu tunaita taa ikizimwa. Taa ikifanya nini? Ikizimwa. Amen. Na sasa mambo haya manne ndio matatu ndio inafanyanga taa ya mtu iweze kuwaka. The first one, faithfulness. The first one is faithfulness. Wĩhokeku. Ĩtiguo? Mwathani arogocwo. Kwĩhokeka. Eh? Kuaminika. Si ni Kiswahili hiyo? Kuaminika, wapendwa. Na in the book of Matthew 25, hapo ndipo tunaonyeshwa ufalme wa Mungu unafananishwa na nini. Sijui kama nitakuwa na mtu atanisomea haraka haraka na Kiswahili. Faithfulness. Lazima sisi tukiwa Wakristo tujue what it means when we talk about faithfulness. Kuaminika ni nini? Hallelujah. Na tunastahili tuaminike na nini? Kwa sababu kuna watu wengi sana Mungu amekuita kwa mwito mkubwa, lakini hujawahi aminika na kile Mungu ameweka ndani yako. Matthew 25 verse 14. Just verse 14 to 16.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri na uweza wake.
Fikisha hapo. Bwana asifiwe sana. Tupigie msomaji wetu makofi. Nataka niwafunze haraka maana mimi ni pole pole, maana mimi ni evangelist, ili muweze kushika. Yesu alikuwa anafunza watu. Na ukisoma Matthew 25 yote kuanzia 1, utasikia wanawali 10 waliokuwa wanawali 10, watano walikuwa wajinga na watano walikuwa wenye hekima. Kuna wale walikuwa na mafuta na kuna wengine hawakuwa na mafuta. Lakini sitaki hapo. Na hiyo mafuta ilikuwa inasaidia taa zao kuwaka. Praise the name of the Lord. Now, hapa Mungu Yesu akafunza wanafunzi akawaambia, ufalme wangu unafananishwa na mtu aliyeenda nchi ya mbali, akaita wafanyikazi wake, akawaaminia kazi, akawaaminia talanta. Praise the name of the Lord. Na wakati Yesu alikuwa anaongea hivyo, alikuwa anaongea about Genesis. Dunia ilipatiwa mwanadamu na Mungu akaenda. Ni kutembea, alikuwa anakuja kutembea. Akaaminia Adam na Eve, akawaaminia kila kitu kiliokuwa katika shamba la Edeni. Lakini ubaya wao ni kwamba hawakuaminika na masharti na mashauri waliokuwa wamepewa na Mungu. Praise the name of the Lord. I want to tell every one of you, kuna kitu Mungu amekupatia and you need to be very faithful. Praise God. Tupigie Mungu makofi mazuri. Hakuna mtu hapa hajapewa kitu.
The first thing that you are given is yourself. Pigia Mungu makofi juu ya kukupatia wewe. Your life was not given to anybody else. It was given to you. Can you be faithful by yourself? Wacha kuenda kwingine. The first area, wewe. Salimia mtu mwambie wewe. Wihokeke tawa waku ndukanahorio. Unajua kama watu hawangepewa maisha yao na Mungu. Ati maisha yangu ipewe mtu awe anaya control kama TV, apewe ka remote, akitaka kichwa kiangalia na huku kinaona. Kama mimi ningetesa watu wengi sana. Kwanza walevi. Ingemata. Bwana asifiwe sana. But my life, I was given my life to control it, to manage it. Everybody, there is something that God has given you. And for you to maintain that which God has given you, you must be faithful. Are we together? Salimia mtu mwambie aminika na wewe kwanza. Ukae mahali useme, I have decided to live this life. This is the life I'm going to live. Huu ndio msimamo wangu. Sitaenda kwa sababu watu wanaenda. Mimi ni mimi na hakuna mwingine kama mimi. Nitamtumikia Bwana. Nitafanya mazuri. Nitafanya hii na hii na hii. Haleluya. Yaani uaminike tu. Ambia mwenzako kuaminika. Hebu nikwambie maisha ni yako. Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre maisha ni maku. Alafu wacha nikemee wale ambao wanaongeaga maneno ya wenyewe. Biblia inasema mind your own be. Wacha kuangalia watu. Hebu salimia mtu mwambie mind your own business. Wachana na watu. Bwana asifiwe sana. Because my life is my life. And your life is your. Si ndio Biblia inasema? Na niwaambie siku ya leo, nikiamua sitaoga mwili, nani atanipeleka polisi? Nikiamua sitaosha socks, nani atanisumbua? Bwana asifiwe sana. Nikiamua kukula hii metura inakuliwa huku kwa barabara mibaya, nani ataniuliza? Lakini madhara ni kwangu. Aminika na wewe mwenyewe. Tupige Yesu makofi mazuri. Wewe mwenyewe ujiite mahali. Tageithia mundu mwire wite kamucemanio. Wewe wi? No, you decide the life that you are going to live today. You decide whether it is Jesus or Baal. You decide whether it's Jesus or the world. Be faithful to yourself. Usijidanganye. Are we together? Kuna watu huwa wanajidanganya na ni vimakosa sana. Afadhali udanganye watu lakini wacha kujidanganya. Andu nĩ matige kwĩhenia. Andũ mahenanirie nginya makĩhenia wene. Ũgathiaga ũguo ũgĩtua wĩ mũhonoku na nĩũĩ ndũrĩ mũhonoku biũ, ũrathiĩ kwa ngoma. Reke ngwĩre, wĩhokeke we mwe, Mwathani akumio. Na we mwene nĩ ũgũtũra matukũ maingĩ na thĩinĩ waku nĩ gũkorwo gwĩ kwega. Tupige Yesu makofi mazuri. Kuna mtu mmoja alidecide kuaminika. Hakuwa anaaminika because of other people. Aliaminika kwa sababu yake yeye mwenyewe. Anaitwa Danieli. He purposed not to eat in the table of the king. Alisema sitakula in Daniel 1, sitajinajisi na chakula cha mfalme. Na waombea siku ya leo katika jina la Yesu. First, you make your own decision. Are we together? Haha nĩ harĩa mũndũ ngona inyuothe mwarega kũmatha Ngai. Niĩ nĩngũmatha Ngai. Bwana asifiwe. Ona mwarega kwĩhokeka, niĩ nĩngwĩhokeka. Amen. Ta rĩu thikũ ici mũtikarĩage kĩndũ o gĩothe. Ta geithia mũndũ ũmwe tiga kũrĩa kĩndũ gĩothe. Kwĩna mĩrimũ. Kũrĩ andũ marakua tene nĩo mareyũraga. Nĩguo Ndĩrona mũndũ aranyua njohi harĩa higo ĩkagwa, agacoka akera mũrũ wa nyina he ĩmwe ndingĩkũhe. Wĩhokeke we mwene. Bwana asifiwe sana. We mwene. Haleluya. Tageithia mũndũ mwĩre we mwene. Wa mbere wĩro. Nginya kanyamu karĩa ũrarĩa nĩ kehokeku. Utaishi siku nyingi. Maũndũ mangĩ ti ngoma. Nĩ andũ maraga kwĩhokeka. Wona mbembe na ndũramenya nũ ũracina. Ni ya 10. Ona ndũĩ nũ ũracina. Nairobi andũ marĩte mĩtura ya ngui nĩ ũndũ wa kwĩga kwĩhokeka. Wene matingĩĩhokerwo wene. Geithia mũndũ mwĩre reke wĩhokerwo we. Ngai nĩ akwĩhokere. Bwana asifiwe sana. The other area you need to be faithful. Na ndio mnaona hawa wakati walipewa, huyu alipewa 5, aliaminika nazo, alizifanyisha kazi. Are we together? Akapata zingine 5. Mwingine akaaminika nazo, akapata 2. Huyu alipewa 1, alienda akaizika. Msizike kile Mungu ameweka ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Hebu salimia mtu mwambie kile kiko ndani yako. Usiulize watu. Kifanyishe ka. Praise the name of the Lord. Kifanyishe. Kuna siku hapa tulikuwa tumetoka na huku kuhubiri. Tumekuja hivi na Biblia, maana tulikuwa tunavaa makoti ingine hapo tulikuwa tunapewa. Si mnajua nguo za kupewa hazitoshi mtu. Tukienda kupiga kona pale tukakutana na mhubiri akatuambia kujeni. Mmetoka wapi? Tukamwambia tumetoka kuhubiri. Ni nyinyi mlikuwa mnahubiriwa ama ni nyinyi mlikuwa mnahubiri? Tukasema ni sisi. Akatuambia mnastahili muhubiriwe. Ninyi si wahubiri. Akatuvuja moyo sana. Lakini nashukuru Bwana, kile kilikuwa ndani yetu ni kuhubiri, tuliendelea kuhubiri. Usisikize watu wanasema nini kuhusu kile kiko ndani yako. They are not the giver. God is the giver. The dream you have. Hallelujah. Tera ũcio ũngĩ kũrĩa ũthiaga tiga kũũria andũ. Matithiaga kũu, we nĩwe ũthiaga kũu. Hey. Bwana asifiwe sana. Niĩ kũrĩa thiaga tikuo andũ mathiaga. No nginya thikĩrĩrie ngoro yakwa ĩtĩtwo kũ. Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũmwĩre ũthiaga kũ. Ũiguaga ũgĩtwo kũ. Nĩ kũ wĩtagwo. You are supposed kuletwo wĩhoke na uanze kufanyisha hicho uliaminiwa kazi. Sasa Mungu ili akuja kuinue, the first thing anaangalianga kile amekupatia. Umeaminika nacho, unafanya nacho nini? Ni nini unafanya na kile Mungu amekupatia? Mnajua hata kuna watu ambao hata ng'ombe tu, ng'ombe sinaombanga, sinaambia Mungu hata kama utatutuma, usitutume kwa fulani. Maana ng'ombe yako inakaaga jaa mpaka ginya yoyaga munioro ũguo ĩkĩona mũthiĩ mwĩkage, mũthiĩ ng'a na umeifugia. Nawe nĩ cikũĩ ndũrĩ mwĩhokeku nacio. Ciũkaga cikanja kũrĩra maithori. Ona ng'ombe ũramĩkama ĩrĩra maithori ĩgĩcoka gĩkambĩ. Ngai ũkahurũkia arĩ mũndũ wathani. Na kũhoera hoya. Aminika. Life is very spiritual. What you are not faithful, mahali ambapo wewe si mwaminifu, kuna baraka hautapokea. Are we together? Na tunaona huyu ambaye walikuwa watano na huyu wa pili, wakati mwenye mali alikuja akamwambia umeaminika na kidogo, ikia kwa nyingi. Na huyu ambaye hakuaminika alitolewa nje na akapigwa viboko. Kuna watu hata si waaminifu hata kwa kazi zao. Kazi yenyewe wewe si mwaminifu. Na niwaambie siku ya leo, Mungu anainuanga mtu kukiwa na kusudi. Praise God. Hata utajiriki kwa sababu Mungu ana haja sana utajirike. Anakutajirisha kwa sababu kuna watu amehesabu watakula kwa hiyo utajiri yako. Bwana asifiwe sana. Ukona Ngai nĩ akwĩhokera family ta 10 cirĩrĩaga nĩ ũndũ waku.
Kĩage kwĩhokeka. Haleluya. Na wega wa Ngai ti wa mũmwe. Tera ũcio ũngĩ Ngai ti wa mũmwe. Ũngĩrega ta tene, tene twaregaga, tene ũngĩerire, tene tũrĩ anini twarĩ andũ aingĩ mũno, twathiũrũkagĩria mami tũrĩ anana. Wauga andũ ũkwenda ũcũrũ ũrĩa wĩ haha ũkona nĩ aũnyua. Ũguo uga andũ ũkwenda ũgĩthiaga naguo ndũkae gũthiĩ. Ngai ti wa mũmwe, kĩrĩa ũtarehokeka nakĩo agũtunyaga akanengera mũndũ ũngĩ. Praise the name of the Lord. Na wakati umenyang'anywa, hapo ndipo mtu anaanza kuexperience kitu tunaitanga kushindwa katika maisha. Umesha experience kitu kinaitangwa kushindwa. Hata ukija kesha hapa unasikia huwezi fikisha asubuhi. Na mbeleni ulikuwa unaomba mpaka asubuhi. Praise the Lord. Pokeeni hiyo neema ya kuaminika katika jina la Yesu. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu, ya kwamba kuanzia saa hii kile uko nacho kitakuwa kinaongezeka kila wakati. Tera ũcio ũngĩ anjia kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Haleluya! Kwa sababu ya kuaminika. Hebu niwaambie, hata watoto tukiaminika kwa wao, wakifanya nini? Tukiaminika kwa watoto, yeah? Tutafurahia pale mwisho. Unajua kuna watu ambao hawaaminiki kwa watoto. Wewe ulizaa tu mtoto na ukapeleka shule, hata uangaliagi kama amefanya homework, hata vitabu huangaliagi. Hata sometimes unapataga mtoto ako na kitabu ya page 2, kametokea hivi, kameenda shule. Kwanza nikienda shuleni, kuna wakati naendaga kwa geti ya shule, unaona watoto ambao wazazi hawajaaminika. Goka kehakite maguta haha na haha na haha na haha, kahana ũguo ke innocent, ukamenya ũyũ ndarĩ na mũro. No nawe ndũkamake, ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Kuna siku utatafuta huyo mtoto akushike mkono ushindwe. Utakuwa unasema hawafikirii na niwe hukufikiria. Nĩ kũrĩ aciari marumaga ciana ciao maigua iria ingĩ cikĩhĩtũka na ngari. Acio rĩ. Lakini wacha tuondoke hapo. Kama singekuwa hapa ningehubiri sana. Praise the name of the Lord. Lakini aminika kwa mtoto. Ambia mwenzako aminika kwa watoto wako. Praise the name of the Lord. Washa kupeleka kama mimi nisipeleke ureverend kwa watoto. I have to be their dad. I have to stand with them. I have to know what they need in their age. Are we together? Education is there. Care is there. Hallelujah. Those people, nikiaminika na wao, they will grow strong children. Bwana asifiwe sana. Kuna watoto wanakuwa wakiwa very weak because their parents did not become faithful to their children. Hallelujah. Wakati unachapa mtoto wako, gonga vizuri, ni kuaminika, unaaminika. Maana Biblia inasema ujinga wa mtoto unakuwanga umejifunga kwa roho yake na hauobewi. Ambia mwenzako hauobewi. Unastahili unagonga ugekunjo. Mwathani ya 10. Toya guoko na igũrũ tuge Bwana asifiwe. Teenagers matiraigua. Sina ubaya teenager. Lakini mkiona tukiwa straight hivi, mtu alikuwa anaitwa na mama yake Johana, ugetĩka yo ndakwaria rĩngĩ ũkeĩra maũndũ marĩa mothe akwe. Ona mũciari nĩ angĩaugire. Lakini sasa angalia Gen Z. Wanaenda wanaambia polisi, gonga hapa, sina kazi, sina familia, gonga nikufe. Nani alifero? Okay, tuachane na hiyo. Be faithful. Tell your neighbor, be faithful. Praise God. Hiyo ni to your family. Hata kwa mke wako, kwa mume wako, be faithful. Totally faithful. Jitoe kabisa na ujiite kamkutano. Where am I not faithful?
Every time you see failure, before you rebuke the demon of failure, check yourself. Amen. Kuna watu wengine hata kazini wewe si mwaminifu. Mahali unafanya kazi, hujaiona mtu anaamka saa 5 anafanya hivi, alafu anaenda kazi. Jioni anasema, "Hey, kumite. Ni kumuka niwe mumu." Hello? Naambiaga watu Nairobi waende town saa 8 za usiku. Unapata mama ako na kabeti hapa, anauza chai akiwa very serious. Very serious. Ha, very serious. Kahawa kahawa. Unajaribu kumwambia anakuambia ni masaa ya saa 8 za usiku. Na wakati huo mwingine anasema hakuna pesa, sio saa 8 anafukuzwa na shaitani. Na roho hiyo. Nilo aikatwa ni ngoma na shaitani. Be faithful. Hallelujah. Hata kwa miaka, salimia mtu mwambie kwa miaka. Kuwa mwaminifu kwa miaka yako. Kuna mtu anafungukaga macho wakati una retired, unataka kwenda kufanya kazi. Ni wakati wa kupumzika, si wakati wa kufanya kazi. Tageithio ũcio ũngĩ ũmũrie mathaa maku nĩ marĩkũ. Mũndũ no nginya amenye mathaa make. Masaa. Na ukiona mtu akusalimii gonga. Ni redio ambayo haishikashiki, ifanye hivi. Masaa uangalie masaa. Kuna watu wako saa 2 saa asubuhi. Kuna watu wako saa 4. Kuna watu wako saa 5. Kuna watu wako saa 9. Kuna watu wako saa 11. Bwana asifiwe sana. Kama sisi tuko saa 6 na mwagi hapa. Praise God. Mtu amenye thaa ciake. Hallelujah. Na masaa ya jioni ya kufanya kazi ni ya kwenda kulala, kupumzika. Bwana asifiwe sana. Be faithful. The another area you should be faithful to is your church. Tell your neighbor, this church. If this is your altar, kuwa mwaminifu naye. Mundu wa gũkũ ũtanjĩka ũguo, Mwathani agocwo. Watu hapa, Bwana asifiwe. Muwe waaminifu na hii kanisa. Hallelujah. Jana nilikuja nikaanza kucheza na teenagers wangu pale kwa mpira. Na nikicheza Mungu akanikumbusha kitu. Na hiyo kitu tukaongea na ule minister. Ako wapi? Yule alihubiri sana kwa crusade yule. Nikamwambia, this is a mother church. Do you know what it means when we call a church a mother church? Praise God. A mother church ni kanisa imezaa makanisa mingi. Hii madhabahu muiheshimu na muwe waaminifu naye. Muilinde kwa jina la Yesu Kristo. Are we together? Wahubiri wale wakubwa kama mimi sasa Nairobi, tulizaliwa hapa. Hapa ndio tulizaliwa hapa. Tulizaliwa hapa. Na ndio nakujaga huku. Simunipigie makofi. Sikujagi huku kwa sababu ya kitu kingine. Tulizaliwa wapi? Hapa. This is a mother church. Nikamhesabia watu ambao walitoka huku. Na yeye akanihesabia wale sasa wametoka mikononi mwako mtumishi. Hii kanisa lazima ibarikiwe. More than 100 church zimetoka kwa hii kanisa kama hujui. Na nakuombea na wewe utoke na kitu hapa kwa hii kanisa katika jina la Yesu. Utoke na uende ufanikiwe. Na level nataka tu combine power. Tu combine power. Huyu mzee afanyike MCA. Huyu. Tupigane vita ya kiroho. Na tutege arĩa othe mangĩmũcinda, tumatege kĩroho-inĩ. Nĩmakarũgama rĩngĩ. Huyu mtu ndiye kila wakati nikikuja, since I started to come, lazima atoe sadaka kubwa sana ya kunisupport. Ng'ang'a wa Gitau Ngai akũrathime na upokee hiyo kiti katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana kikuongoze. Hallelujah. Yes. Hapa kutoke mpaka ma MP. Hallelujah. Nilianza kufikiria about John Blessing. Alitoka hapa. John Blessed alitoka hapa. Tulikuwa na youth, nilikuwa chairman, vice chairman wake hapa. Hallelujah. Na nikaanza kuona we are supposed to be faithful with this altar. Tageithia mundu mwire aminika na referend wako. Uaminike na yeye. Si anakuombeanga?
Si anasimama nawe katika ulimwengu wa roho. Hakikisha Disemba kama hii kuna kitu yako anatafuna mahali, anafurahi sana. Nasema my son, my daughter. Because there is people who are not faithful with their pastors. You should be very faithful with your pastor. There is some battles you need to fight for your pastor. Hallelujah. Niwaulize. Niwaulize. We thĩna waku wĩraga ũ? Ũngĩhatĩkwo mũno nĩ maũndũ ũthiaga kũrĩ ũ? Kwĩ reverend nĩguo? Na akeraga ũ? Do you know Elijah, why Elijah was about to commit a suicide? Israelites were not faithful with the servant that God has given them. Wakati aliomba mvua ikanyesha, wakabarikiwa, wakaenda kwa mashamba kupanda, wakalimia mahindi. Hakuna aliyekumbuka Elijah. Mamwĩrire nĩ hakumwande maguta macio nĩ magũtei. Elijah alikibiswa. Kuna wakati wahubiri tunakibisagwa na hamjui. Ni kama nyinyi wazazi. Ni mzazi gani anaambiaga mtoto wake shida yake? Tithe wa Kamau ni ahũra ngundi ĩno. Halo? Mnajua ni nani alikuwa anataka kukufa katika Israeli? Elijah. Imagine Elijah akufe na hiyo mafuta. Wangetoa mvua wapi? Wangetoa nguvu za kupigana na waganga wapi? Na zilikuwa juu ya Elijah. They did not know. They did not have even idea who was Elijah. We have some churches, I'm not judging this church. People doesn't know who is their pastor. They know him by seeing him. Hello? Bwana asifiwe sana. Na nikiongea mpaka pastor, wacha niongeze hapa. Kuna watu hawajui haja ya mzazi. Kule town ndio nahubiriaga watu. I have my brother here Mwangi. Aliniambia mtu hajuagi haja ya mzazi kama yuko. Hata hii Disemba kuna mtu utakula kuku, uvae kisuti mzito kama hii yangu, na utokee kwa barabara uoneshe watu, lakini huwezi tembea na mama yako. Hauwezi. Tondu nginya karaba karia ekirite angĩka ũguo nĩ karoneka nĩ gathiru. Na hĩndĩ ĩyo gũkũ nĩwe ng'ũ, nyamaza. Aminika mpaka na wazazi wako. Are we together? Mutia njĩra amen. Kaĩ ndĩmũingĩrĩire mũno. Reke ndĩmũhunjĩrie. Situpigie Yesu makofi mazuri jameni. Washeni wahubirie. Usipoaminika na mzazi wako, siku zako zinakatwa. Zinakatwa. Usipojua mzazi wako ni nani, zitakatwa. Bwana asifiwe. Usipojua mchungaji wako ni nani, kuna vita hautapigana. There is something we call spiritual cover. Hallelujah. Tunaiona na Musa kule mlimani. Na hata Wanjiru wa Oakland akisikia ni address hana shida. Musa alikuwa anachukua mikono hivi. Anaomba na Joshua hamuoni. Joshua ana shida vita. Israeli wana shida vita. Lakini hawaoni kuna mzee anaagamia kule msituni, kule mlimani kwa kuinua mikono. Haleluya. Kuna mambo unashitanga kwa sababu hii mafuta iko hapa. Ikiondoka utaona ile vita utagongwa kama ulikuwa umefika Thukurui, utapigwa uashiwe medha ukiingia kishakani. Bwana asifiwe sana. Ni kama mhubiri mwingine alitoka kwetu na alikuwa anahubiri sana. Akaenda akafungua kanisa somewhere na sikuwa nimemwashiria. Akajaribu kuhubiri vile anahubiri, akashindwa. Akarudi akaniuliza, "Pastor, nisikia kama mahubiri itoroka." Nikamuuliza kwa nini? Nimejaribu kutoa ile nguvu, haikutoka. Nikamwambia tulia, ni neema ya hapa. Ni neema ya hapa. Hata mimi kuna wakati nilikuwa nimetoka CFF for 13 years.
13 years, na kanisa yangu ni kubwa. 13 years. Niliita kanisa yangu majina 7 tuone kama itaongezeka. 7. Ndetha marĩtwa marĩa makali makali. Soul Winning, God Rescue Mission, yeah? Praise Center. Na ingine Christian Hope, ulikuja ikiwa Christian Hope. Lakini wakati nilirudi CFF, na ilikuwa kwa barabara, ilikuwa kwa lami. In fact, si uliona iko kwa lami. Wakati tulirudi CFF, Archbishop akaniambia iandike CFF hapo. Nikaandika CFF. Watu wote walikuja kama 40. Walikuwa wanatoa ushuhuda, wanasema tunashukuru Mungu sana. Tulikuwa tunaombea hapa kuwe na kanisa. Na mpasa asante kwa kujenga kanisa. Na wakati huo imezeeka inaanguka. Unaweza fikiria watu wanakuonaga na uonekanagi hivi. It takes 3 months ikatoka watu 40 tukaingia 300 tukaenda 600. Ninawaombea muwe waaminifu kwa mchungaji wenu katika jina la Yesu. Na yeye ni mwaminifu kwenu, maana nawaombea hata nikiwaona mumeundwa. Tupige Yesu makofi mazuri. Are you blessed? Umebarikiwa? Haya, ya pili, andika ya pili. Kile kinafanyanga taa ya mtu iendelee kuwaka. Bwana asifiwe sana. Wisdom. Can you say wisdom? Unaweza kuwa mtu mwaminifu lakini ukose wisdom. Na wisdom, wapendwa, Biblia inasema katika kitabu cha James, na asiye na hekima aombe hekima. Kwa hivyo kama unaona hauna hekima, unastahili siku moja utenge siku zako 3 hapa, ukuje uombe hekima. Uombe kabisa hekima. Na kuna watu wengi sana ambao hawakuwa na hekima, taa zao hazikuenda sana. Kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Na ni yeye alijikatisha. Mtu anaitwa Stefano alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, lakini hakuwa na hekima jamani. Alienda kuita wazee, wazee walika na baba yake. Ati mumekausha shingo kama baba zenu. Onae mundu angikwira uguo ndukuhituka nake. Na hamujatahiriwa. Kwa hivyo kwa jingine usimame pale kwa crusade wile andu iheshi. Ukiona andu a nduthi matirania ki? Nduthi na mohore aria angĩ manjie gũkama maguta ma gũcina mũndũ ũyũ ũtarĩ na kĩongo kĩega. Lazima uombe hekima sana. Na hii hekima unastahili kuomba hekima in every area of your life. And it is very good for every one of you to have somebody who is called a mentor. A mentor does not tell you the good things. He always corrects you. Are we together? Kama nyinyi watu wa rika yangu, ni wakati gani baba yako alikuita kababa? Si kila wakati ni correct. Hata saa hii akikuita, si unaonaga nataka kucorrect. Si tunakaga na mama yangu kwetu kwangu. Mpaka saa hii kuna siku nilimwangalia hivi nikaona Ngai, mavitu niwetikie na kile muthuri. Tondũ ũkũigua nĩ anjikia kaũndũ ga gwĩka atĩa? Correct. Praise the name of the Lord. Saa hii ni sisi tunaambiaga watoto wakati wanafanya vizuri, well done, well done. Mzazi alikuwa anaona umefanya vizuri, anajua koga no nĩ gũtĩo. Ukona no ũkwĩrorera geka kĩongo atĩa? Wathi kũra agakwĩra coka njĩra. You need a mentor. Bwana asifiwe. In the book of Proverbs 6. No, Proverbs 9. Wacha tusome Proverbs 9. Na kuna siku hapa nitakuja niongee kuhusu wajinga aina tatu. Wajinga aina tatu. Na hiyo siku sijui kama mtakuja. Lakini leo nataka niongee kuhusu hekima. Proverbs 9:1 inasema,
Hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, ameshija nyama zake, umeshanganya divai yake.
Asante, kwanza fikisha hapo. Huyu ni Solomon aliandika hizi methali. Na akasema hekima amejenga nyumba yake.
Where there is wisdom, ni kujenga anajenganga. Salimia mtu mwambie tembea na hekima katika jina la Yesu. Kama sisi sote hapa kanisani tunaweza jazwa na roho ya hekima, tunaanza kujengana sisi wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Andu ni makanaga, tena ucio ũngĩ andu ni makanaga. Amen. Jambo la pili, ameweka nguzo zake ni saba. 7 pillars. Kuna mtu ambaye umeitwa na huduma kubwa sana lakini haina pillar. Ni kama hii nyumba mnaona hii. Hii nyumba unaweza ibomoa hii mawe yote, maana mtaibomoa, maana itakuwa kubwa katika jina la Yesu. Lakini kuna kitu hamwezi gusa, maana itaanguka. Kinaitagwa pillar. Na zinakuwaga bei kali sana, maana zinawekwa kokoto, chuma na nini ingine na simiti. Bwana asifiwe. Lazima uanze kuangalia, do you have pillars in life? Umesimamishwa na nini? Na number one, for you to get heavenly wisdom, the Bible says that the fear of God is the beginning of wisdom. Bwana asifiwe sana. Because of time sitaingia sana, lakini one, ukiwa na wisdom, wisdom hujenga. Are we together? Wisdom hufanya nini? Hujenga. Popote utaona kuna bomoka, ujue kumekosa mtu mmoja aliye na wisdom. Wanarika wakiwa na mtu mmoja aliye na wisdom, anaanza kuwajenga wote, anawasimamisha. Teenagers wakiwa na kijana mmoja aliye na wisdom, wote watasimama, maana kutakuwa na ujenzi unaendelea mahali pale. Ninawaombea ujenzi wa hekima katika jina la Yesu. Are we together? Number 2, ameweka nguzo zake saba. Number 3, ameshija nyama yake. Ambia mwenzako kushija nyama yake. Kila kitu Mungu atakupatia ujue kitaleta nyama kwa meza yako. Na ninawaombea Mungu chochote amekupatia, pia mwenzako chochote Mungu amekupea, ukiaminika kitaleta nyama hapo. Praise God. Nyama ni nini? Ni uzuri wa maisha. Ni uzuri. Let me tell you, Mungu alipatia Yusufu kipawa kidogo sana hata kuliko ya kuhubiri. Yusufu kama angekuwa hapa, angekuwa anakuuliza kama umeota akutafsirie ndoto. Imagine, hakuwa na uwezo wa kuhubiri, lakini alikuwa na hekima ya kutafsiri ndoto. Na hiyo hekima ndio ilimletea nyama. Alifanyika a governor in a foreign land. Bwana asifiwe. Uwe muibaji, huo uibaji utakuletea nyama. Uwe nabii, huo unabii utakuletea nyama. Biblia inasema na kipawa cha mtu kitamtengenezea njia katikati ya watu wakubwa. Wisdom. Lakini kuna watu kwa sababu ya kutokuwa na wisdom, taa zao zilizimwa. Wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Huyu wa mume wa Abigail, Nabali. Nabali alikuwa tajiri mkubwa, lakini hakuishi, alimalizwa na ujinga yake. Aliitishwa, aliombwa na Daudi manyoya, akatusi Daudi, na Daudi alikuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Akatusi Daudi tu, akamtusi. Daudi alikuja kumuua, alisaidiwa na hekima ya Abigail, lakini hakukaa. Daudi alikuwa na mipango ya kumaliza yeye achukue hiyo bibi yake, kwa sababu ya kukosa hekima peke yake. Hata hapa Kenya kuna mtu alienda pale kwa Wamunyoro, alienda Murang'a, Wamunyoro akakuja, hajui Wamunyoro amepakwa mafuta na Mungu ya ufalme, akamkuta kwa crusade kama ile, na ni muibaji. Akamwambia, nipatie microphone tu nisalimie hawa watu wangu, hawa watu ni wangu. Watu wakasema pewe microphone. Akasema vitu zizimwe, na kwa sababu ni zake zikafanya nini? Na yeye Wamunyoro akasimama akasema, hawa watu msiwa subscribe, people unsubscribe him. Kutoka hapo akiitwa mahali akaibe, watu wote wanasimama wanamfukuza. Ni kutokuwa na hekima. Alizimwa. Ndiko mwira no.
Ahorire ũguo. Aliisha hivyo. Aliisha. Lack of wisdom. Geithia mundu mwire gĩa na ũũgĩ. Mundu wa Ngai gĩa na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Unastahili uwe na wisdom mpaka ya kukaa mpaka na mzazi wako. Haleluya. Tiga gũthiĩ tarĩ waciarire mamu wanyu. Huh? Tondũ nĩ kwanja ũrĩa mwaragĩria gĩthũngũ, you know now mom. Na nĩwe wagũtwarire haha kwa Jaji Kasa. Yeah? Kũrĩ o kaugo, kũrĩ o kiugo mũthuri ũcio akiuga, kũrĩ o kiugo mũtumia ũcio akiuga, we tawa waku ũhore. Na rĩu nginya hau tũrĩ rĩ, we warora rĩ, nĩũrona gatawa gaku ta karakana? Eh? Agĩthiĩ ũcio ũngĩmũria, nĩũrona ta karakana nduma-inĩ? Kwanja Nairobi nĩkuo tuonaga tũtawa tũra tũhoru, tũhoru, tũtawa tũhoru, tũtawa tũhoru, afadhali nĩngĩrĩ wa gũkũ. Nairobi unaonaga mtu taa yake imezima kwa sababu hata akienda mahali kuna opportunity yeye haoni. Maana hata hapa Wiyumiririe taa yako ikizima, you never see opportunity. Maana wakati wa giza watu hawaonaki. Ukiona huoni kazi, shuga sana isiwe ni taa ilifanya nini? Ilizima. Kama mimi taa yangu iliwaka, nilihaso sana. Taa yangu iliwaka wakati nilikuja hapa nikamwagia my mom. Mnajua ile shida tulikuwa nayo na hapa. Nikamwaga lori mbili za mawe. Mpaka mzee mmoja wa kijiji akiona lori ikienda kwetu, akaambia driver, sina huko. Hakuona kama kwetu kunaweza mwaga mawe. My brother akamwambia niko hapa inamwagwa kwetu. Wakati mama yangu aliniambia aliona mawe nimemwaga, aje kiliogo uthi Nairobi. Nongera bara gatagati, gatagati ga bara. Na kuma hindi ĩyo ndirĩ ndagera mwena. Ngeragwo gatagati. Si mnaona naendea katikati. Na leo nawaombea na nyinyi kanisa juu ya kunialika hapa. Mupitie katikati barabara hapa Wiyumiririe. Wewe huko umefika kwa barabara na kuchukua kwa jina la Yesu na kuweka juu ya barabara ya lami, upitie kwa lami. Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mbeleni nilikuwa nimeteleza sana. Hapo nilienda nikanunua hii kiroli. Kununua kiroli nikaanza kununua mabasi. Nikaanza we. Haleluya. Maundu makiiga, ira ucio ũngĩ maundu nĩmeigaga. Nĩ ũndũ wa ũũgĩ, maũndũ nĩmekaga atĩa? Makeyarĩra ũkona nĩmeyarĩra wega ũguo, makeyarĩra ũkona na nĩ hena kanyama. Na ndio Biblia inasema na hekima imeshija nyama zake. Alafu Biblia inasema akatuma watumishi wake waende waite wale ambao hawana hekima wakuja wakule. Na kuombea Mungu akubariki sana, uwe baraka kwa watu wengi. Are we together? Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre mwaka ũyũ ũroka Ngai agũteithie ũkorwo wandĩkĩte makĩria andũ aya erĩ erĩ tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wakorwo ndararia mũringaringe ũmwĩre no nginya wandĩke andũ erĩ wĩra. Two people ambao watakuwa wanaamuka wanaambia Mungu, bariki kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu unaenda kuchinja. Na ninawaombea nyinyi wote mshinje hapa Wiyumiririe in Jesus name. Watu hao wanatoka Kiandongora, Pesi, Shamata, Supego kuja kukula ile nyama umeshinja hapa. God will give you ideas. Hallelujah. Lakini ile shida tuko naye, kuna mtu hata ukienda kwake kanyama hakuna, ni mifupa. Mifupa. Sasa niwakaribie. Sijui kama nikija kwako kuna kanyama katapatikana. Mungu alinena kuhusu mifupa mikavu. Akasema tabiria hii mifupa mikavu. Na mimi natabiri hii kanisa haitakuwa na mifupa mikavu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na mifupa mikavu kwa jina la Yesu. I want to see people who are blessed in Jesus name. Hallelujah.
Mtu ambaye anajitoa anasema hiyo crusade muachane naye, peke yangu nitaisimamia. Ni nyama. Ĩria mũndũ mwĩre ndakũrathĩra nyama. In Jesus name. Gũkorwo kwĩna nyama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Hata boma zinajulikanaga Disemba kama hii. Si ni tarehe 25? Tunajua nyama, boma iko na nyama ama mifupa. Na wapendwa, mtumie mchungaji. Tumieni mchungaji alete nyama. Tumieni hii mafuta ilete nyama. Halo. Ni mrajigwa. Hamujai kutana kwenu mnashindwa kile mtapika. Unaona hakuna kitu. Mukaria ngima na mukerwo ni mamu wanyu mukire na mutigacere kwenu. Ndamuhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irĩti cia isoda cirikũrũkaga na kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hapa kuna watu Mungu atainua, ambao watainua wamama wote wazee, utazunguka kwao ukiwa umewabebea, kwa sababu Mungu amekubariki. Sio kujionesha, ni kwa sababu Bwana amepeana nyama. Ai. Kataa mifupa mikavu. Inua mikono useme, nimekataa roho ya umasikini, roho ya mifupa mikavu. Nimeikataa kwa jina la Yesu. Nimeikataa kwa malango yangu, nimeikataa kwa kazi zangu. Hey, hamjui hata kuna kazi zingine zinakaaga mifupa. Hujawahi pitia mtu ile kazi anafanya anakuambia kuja ukunywe kikombe ya chai. Unafanya mahesabu ya hiyo kazi, unaona hii ni hasara. Unamwambia mwana wa ithe witu, acha nipite. Yeah? Kuna mtu alikuja akiwa amebeba mandizi hivi. Akaniambia mchungaji kula mbili. Akienda kukahura, nikaona ni mandizi tano anauza. Ndarĩire ngĩcoka ngĩmũria ũrendia atĩa, ngĩgũra mothe na ngĩmuongerera magana maya. Tondũ ko ndiamuongereire, angĩokire Sunday anjĩre wĩra wakwa nĩ mũthũku. No athũkia wĩra. Ĩtini haina marigũ. Na ni vizuri sana kila mtu aangalie maisha ambayo anafanya nini, kwa sababu unaweza zimwa taa ya financial. Iwe ilizimwa, na ilizimwa kwa sababu ya kutojua, kwa kutoaminika na hiyo kazi. Kuna kitu nataka niwaambie. Hivi mnajitoleaga fungu la 10 hapa, inakuwaga security of your work, security ya kazi yako. Bwana asifiwe. Inakuanga security. Be faithful in tithing. Be faithful in giving, because you connect yourself with the altar. Now the reason why the world is fighting with offering, the world is not fighting with the people who use their money to buy beer. They are fighting the offering. Hata nikikula kama saa hii, hawa wakiniona na hii kasuti itawanyonga na nitavaa kingine wanyongeke kabisa. Shetani ashindwe. Kwa sababu hawataki watu wajiunganishe na madhabahu ya Mungu. Hawataki. Because wakati ambao haujajiunganisha na madhabahu ya Mungu, hata kama mchawi kakuroge, utarogeka. Hello? Inua mkono na useme amen. Hawataki mambo na sacrifice. Let me give you a testimony. Na hao wanajua. Hao tumekuja na wao. Kuna mama alirogwa kule kwetu. Na akarogwa kabisa. Jicho yake ikafungika hii. Na nguo zake mahali alikuwa anafanya kazi hakuwa anataka hata kukaribia kwa hiyo kibanda. Wakati alikuja kanisani kamuombea na akapona, lakini hii jicho halikuwa linafunguka. Akaenda kwa macho akaambiwa, akapimwa, akaambiwa hii nerves imekufa. Kwa hivyo jicho liko sawa, lakini hii kimone, mnaona hii kimone hii gitingiukira ati nĩ gĩkuũ. Rĩu arandoraga ũguo na rĩmwe akanja ndirĩ handũ no haha hakuĩte, no akĩndarĩria ũrĩa gwathire nĩgetha one thĩna ũcio. Ngĩmwĩra rũciũ rĩ ũgoka na sacrifice, ukuje tuombe. Tondũ ndarĩ mbeca, okire na thikati. Twarĩ na Florence huyu tulikuwa naye, si ndio? Okire na gaskati. Kĩnjĩra pastor nĩ ndoka.
Ndiamũhoire na hinya atĩ shaitani, hey, ndamũhoire kahora, ndamũnyitire moko ngĩmwĩra magongona mothe mararia kĩhuta atĩ nawe nĩ ndamanina hinya na ndakwamũrania na mbara iria cirarũa nawe. Bwana asifiwe sana. Okay, tena ile tu akeri. Wakati walifika nyumbani wakiona TV, waliona mama yao hata yeye mwenyewe hajui alifunguka jicho. Arorete TV huko. Aya, mami kai wahingũra ritho. Bwana asifiwe sana. Ninawaombea siku ya leo mjue the power of sacrifice. Tupigie Yesu makofi mazuri. The power of, na ndio dunia inapigana na sacrifice sana. Na mimi wapigana na mimi ama wasipigane, nitahubiri mpaka dakika ya mwisho. God is so faithful. Are we together? Kwa hivyo muwe na kitu kinaitwa wisdom. Na mtu ni kuomba anaombanga wisdom ishuke. Hallelujah. Ya tatu, andika ya tatu. Ya tatu ni kusahau all your failures in life. There is something that cripple people. Kuna mambo inafanyanga watu wafanyike viwete wa kiroho. All of us, we are human beings. We have done a lot of mistakes. And if you are not going to forget those mistakes, they can pull you back. Are we together? Bwana asifiwe. Mistakes, ambia mtu mistakes. Kama mimi wakati tulikuwa huku, ile ujinga tumefanya hapa ni nyingi. Tukijiita wahubiri, hey, nitwaroire na mucero haria gate-inĩ. Tulipigana magumi pale, pa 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 pa. Alafu siku ingine tukapigana Kariuki juu ya kukula terere yake. Sasa watu walituona wanasimama pale waseme wewe tule muona ku. Salimia mtu mwambie sahau all the mistakes you have ever done. Huwa inapoesha nini? Ta. Amen. Ona hakiri hiri ndaiyĩte taithio gũkũ, o gũkũ. O gũkũ ndanaiya taithi gũkũ kanitha-inĩ gũkũ. Ndarĩte gũkaigua nĩ ngũkua. Nĩ ng'aragu. Harĩ gathandũkũ na gatiarĩ kaingĩ ngĩkora magana maigana. Hi, ngĩona Ngai nĩ ũkũndekera ona kĩmayandi. Ngĩthiĩ o hanguru ngĩrĩa mandathi. Iria ciatigarire rĩ, ngĩcokia. Forget the mistakes. Tegeithia ũcio ũngĩ mwĩre mistakes, we are human beings. We are human and we do mistakes. We do mistakes. Nani hapa hajawahi fanya mistakes? Kuna malaika. Bwana asifiwe sana. Mistakes are a lot. Na hii mistake kuna wakati inaongeleshaga mtu. Bwana asifiwe. Kuna wakati inaongeleshaga mtu. Inakwambia unajifanya aje hapa? Eh? Mistakes inasuiliaga mtu aweze kuendelea. Can you forget the former things? Behold, God is doing a new thing. Salimia mtu mwambie sahau yaliyopita. Na ukiona mtu anakupatia yaliyopita unaachana na yeye. Mwambie nataka unipatie iliyo iko na huku mbele. Praise God. Huyu ni nani naona? We. Twagwetaga Wacuka. Wacuka no kwĩre mistake iria twaneka ũyũ. Arĩ kũrĩa twarũaga twagiranagio nĩ Charles tondũ no arĩ mũkũrũ gũtũkĩra. Twarũaga ngundi na mũrĩithi gũkũ. Ni mistakes. Lakini today we are preaching the gospel. Today we are mature. Today we cannot repeat those mistakes. Kuna mtu hata saa hii. Hallelujah. Ndũrĩ wona mũndũ akagwa akahika. Akagwa ageka atĩa? Kuma hĩndĩ ĩyo agatigana na kanitha. Na akauga nĩekire atĩa? Nginya oka gũkũ akĩina ũguo rĩ. Ngoma cimwĩrage atĩrĩrĩ, ndwekire kĩhiko. Mwamwĩra rũga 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 rũga. Cikamwĩra cindwe ndwekire kĩhiko. Unajua kwanza huku tunajuana sote. Sisi sote tunajuana. Tunajua huyu ametoa amezaliwa kule, huyu amezaliwa kule, huyu amezaliwa kule. Ukisikia mtu anakupatia your background, mwambie wewe ni shaitani. Give me my future. Praise the name of the Lord.
Na kama utaongea background, utaiongea ukiencourage watu. Hallelujah. Sasa kama mimi nilikuwa nimetoka nyumbani miaka 2. My mama alikuwa ananiambia niende kulima, namwambia nasikia mafuta inanisumbua. Mafuta na jembe hazisikizani. Na ni mama yako unaambia. There are mistakes. Forget the mistakes. Tell your neighbor, forget the mistakes. Are you blessed? Mambo hayo matatu, faithfulness, wisdom, and forget the former things. They will keep your lamp on. Are we together? Hakuna kitu kinaweza poesha taa yako. Bwana asifiwe sana. Na hapo kwa wisdom umushike sana. Ambia mwenzako kwa wisdom ushike sana. Hapo kwa wisdom hapo. Si mnajua hata kuna watu mmeweka maduka kwa sababu mimi ni mtumishi. Bwana asifiwe sana. Ngai arauga unengere bado igĩrĩ cia mũtu hau nĩagũka. Ngai ndagũraga mũtu. Njĩra rehe mbe. Praise God. Kwa sababu mnasoma na mtu hapa. Hebu salimia mtu mwambie ndugakombage kũrĩ andũ wenzako. Tondu muthomaga na mundu haoka mwana wa ithe witũ Jesu agocwo komarendaga ndarĩre ndĩraririkana ũrĩa ũkuo rarĩra nĩ biacara ĩno nĩ biacara. Halo. Mũtiranjĩra amen. Ngeithiai ũguo mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Kama si mimi niko na shule sasa, ukiwa mshirika wangu hutaki kulipia mtoto school fees, sio shule nitafuka. Yeah? Tageithia mundu mwire wira ni wira, wira ti kanitha, wira ti kĩ, ti kanitha. Gũkũ tũkaga kũhoya Ngai. Rĩu ũkoneka mũndũ ũguo kanyũmba nĩ karahingwo mũrũ wa ithe witũ, he ngiri nĩgetha Ngai witũ ndagaconoke. Ngai ndangĩconoka nĩ kũhingĩrwo nyũmba, ũhingĩrwo nyũmba Ngai aconoke. Ai, nĩ atĩa we ũrenda kũnjĩra atĩa? Bwana asifiwe. Hata mimi natumianga wisdom. Natumianga wisdom sana. Mimi nikiona huna kazi, nitakusaidia na nikupatie kazi. Ukishindwa na hiyo kazi, nitakwambia usiwahi niambie uko na njaa. Maana Mungu ako kwa biashara ya kuua lazy people. Biblia yuga mundu utaruta wĩra ndageke atĩa? Ndakarĩe. Ngai nĩoragaga igũta na ihenya. Ũngĩmenya wĩ kĩgũta wĩ hakuhĩ gũthiĩ. Wisdom. Tell your neighbor wisdom. Mambo hayo matatu haitapoesha nini? Taa yako. Tutakutana na wewe hapa the next 40 years ukisema Yesu ni Bwana. Are we together? Even hata ukiwa kamzee utakuwa unasema Ngai witũ nĩekaga. Ngai witũ nĩekaga atĩa? Nĩekaga. Kuna mzee mwingine akona hapa, nilienda kwake kuomba. Na huyo mzee alinifurahisha. Yeye anasemanga akũrirwo ta karati. Gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. Ndakũrirwo ta karati. Na ena mĩaka hakuhĩ 90. Araruta ũira ũkaigua kweli nĩ mũkũre ta karati. Ndakũhoera ũmũthĩ tawa waku ndũkanahorio. Bwana asifiwe. Tawa waku ndũgeka atĩa? Na ũngĩona ũkĩenda kũhora wĩyũrie nĩkĩ. Kama mimi niko na vijana wanapelekaga kanisani kule kwetu, niko na vijana wanabebanga hapo mbele ya kanisa. Na ni wanarika. By the way ni wazee, lakini walikuwa tukiwa nao walikuwa vijana. Nikitaka kwenda mahali kama sitaki kwenda na gari, nilikuwa nawaita, nawaambia mmoja, kuja, kuja unibebe. Anafurahia. Anafurahi. Ananiambia Reverend, iki hapa. Hata sitakulipisha, twende. Twende. Namuuliza ni pesa ngapi? Ananiambia sitakulipisha. Lakini mimi niko na hekima. Huu kijana analipa nyumba. Huu kijana labda hii pikipiki ni alone. Alafu amebeba Reverend na amefurahi kubeba Reverend, lakini hataki kumfanya nini? Kumulipa. Na mimi tukifika natumia hekima, namwambia na mimi nataka kununulia chai. Shika hii 200. Enda ukunywe chai. Si nimelipa pikipiki. Hiyo ndio inaitwa wisdom.
Bwana asifiwe. Tageithia mundu mwire ugi. Oh, na ndamuhoera mwaka ũyũ ũroka. Sema mwaka huu unakuja. Taa yangu imulikie watu wengi. Taa yangu imulikie watu wengi kwa jina la Yesu. Next time nitakuja na Mungu atanipatia nafasi. Sasa nitawafunza types of lights. Types of taa zetu hapa hazitoshani. Kuna mtu anajulikana area hii yote kwa sababu taa yake ni kubwa. Bwana asifiwe. Na kuna mtu hata hajulikani hata hii kanisa hii kwa sababu kata yake hakawezi mulikia hata mtu mmoja wa church. Na ndio ukiona umekosa kuja kanisa na hakuna mtu anajua, usijali, shida ni taa yako haionekani. Tageithio ũcio ũngĩkamũria no ũranyona. Rĩu no ũkorwo hau na ndũramenyekana. Praise God. Hallelujah. Ni taa yako haijulika. Hebu niwapatie example na hii kanisa, maana mimi sisomagi huku. Si huku kuna mtu akosa kuja kanisa, kila mtu atajua hajakuja. Yeah? Si ndio? Kwa sababu taa ya huyo mtu inajulika. Na kuna mtu akosa kukuja, hata hakuna mtu ataona kana kwamba kuna different, kwa sababu taa ya huyo mtu haijaanza kumulika. Na waombea taa zenu sianze kuinuka katika jina la Yesu. Siinuke hivi in Jesus name. Siinuke hivi. Kama kule